الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kueleza baada ya kufariki Abu Talib kisha Khadija radhiyallahu anha, tukaeleza ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Khadija, ingawa matukio yaliyotokea baada ya kufariki ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ni tukio hili la ishtidadu idha'i Quraish lin-nabii sallallahu alaihi wasallam baada wafati ammihi Abi Talib, kushtadi na kuzidi udhia ya Makuraish kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki ami yake Abu Talib. Tumeona katika vikao vilivyopita namna masaibu yalivyofuatana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika Shi'b mwaka wa 10 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo alifariki Abu Talib na akafariki Khadija katika mwaka huo huo mmoja. Mikosi ikawa yafuatana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na Makuraish, wakawa na jur'a baada ya kufariki Abu Talib, wakawa na jur'a na ujasiri dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumuudhi kwa maneno, kumuudhi kwa vitendo. Wakati ilikuwa mwanzo udhia yao ni maneno na istihza kabla ya kufariki ami yake Abu Talib. Alipofariki tu Abu Talib, Makuraish hapo ndio wakaanza kumuudhi. Na al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya kuna maneno mazuri akieleza kuhusu sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Makuraish walivyokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Ibn Kathir, qala al-Hafidh Ibn Kathir, wa indi أن غالب ما روي من طرح الكفار سل الجزور بين كتفيه صلى الله عليه وسلم وهو يصلي، وكذلك ما أخبر به عبد الله بن عمرو بن العاص من خنقهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم خنقا شديدا. Ibn Kathir asema na kwangu mimi mengi katika yale yaliyopokelewa katika udhia aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuwekewa matumbo ya ngamia baina ya mabega yake wakati amesujudu yusali, Kadhalika kile alichokieleza Abdullah ibn Amr ibn As kuwa walimnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam sana alipokuwa yafanya ibada katika sehemu ya Al-Kaaba, hatta hala dunahu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mpaka akaja Abu Bakr as-Siddiq kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuingia kati. Wakadhalika azmu Abi Jahl la'anahu Allah ala an yata'a ala unuqihi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli. Kadhalika kuazimia Abu Jahl kumkanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam shingo yake wakati ya sujudu wanaposali. Fahila bainahu wa baina dhalika, Allah kamzuia na hilo. Mimma ashbaha dhalika, na mengineo yanayofanana na hayo katika mambo ya udhia. Kana baada wafati Abi Talib, asema yote haya yametokea baada ya kufa kwa Abu Talib. Ibn Kathir asema kwangu mimi naona haya yote yametokea baada ya kufa kwa Abu Talib, wallahu a'lam. Kwa haya tunayozungumza katika matukio, na ni mengi, ni mambo ambayo yametokea baada ya kifo cha Abu Talib. روى الحاكم في المستدرك بسند جيد عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زالت قريش كاعة حتى توفي أبو طالب. ما قريش hawakuacha kuwa na uoga kuniudhi mimi, bimaana walikuwa waogopa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofariki Abu Talib. Abdurrahman basi kofia. Alipofariki Abu Talib, Makuraish wakapata ujasiri, lakini kabla ya hapo walikuwa wakiogopa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha radhiallahu anha aeleza tena kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa hadithi ni mursal, aeleza ma nalat minni quraish shay'an akrahuhu hatta mata Abu Talib. Quraish sikupata kutoka kwao kile ninachokichukia ni udhia mpaka alipofariki Abu Talib. Alipofariki wakaanza kuniudhi sana. Qala Ibn Ishaq: falamma halaka Abu Talib nalat Quraish min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min al-adha ma lam takun tatma'u bihi fi hayati Abi Talib. Alipofariki Abu Talib, Makuraish wakawa wamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika udhia mbalimbali, udhia ambazo hawakuweza hata kuwa na tamaa ya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wa Abi Talib. Hatta ataradahu safihun min sufahai Quraish fanathara ala ra'sihi turaban, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatwa na mmoja katika masafihi wa Makuraish akamwagia mchanga juu ya kichwa chake. Yani udhia kufikia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kuchukua mchanga akamwagia kwenye kichwa chake. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baitahu waturabu ala ra'sihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia nyumbani kwake, kichwa chake kimejaa mchanga, amwagiwa mchanga kichwani. فقامت إليه إحدى بناته فجعلت تغسل عنه التراب وهي تبكي. Mmoja katika binti zake akasimama akawa yumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuosha ule mchanga ulio kwenye kichwa chake, huku yualia kwa dhiki anaomuona nayo baba yake. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia, La tabki ya bunayya fa inna Allaha mani'un abaki, usilie binti yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atamtetea baba yako, waache tu. وروى ابن سعد في طبقاته بسند ضعيف عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت بين شر جارين. وهي حديث سند yake ضعيف katika sira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nilikuwa katikati ya majirani wawili waovu sana. Niliishi katikati ya majirani wawili waovu sana. Baina Abi Lahab wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Upande mmoja alikuwa Abu Lahab ami yake, na upande wa pili Uqba ibn Abi Mu'ayt, na hao wote walikufa katika ukafiri. Qala in kana la yatiyani bilfuruthi fayatrahaniha ala babi, walikuwa wakija na uchafu, kinyesi, ule utumbo wa mnyama akishachinjwa, kuna zile nyasi zile ndani za uchafu, wakinimwagia kwenye mlango wangu. Hata innahum la yatuna biba'dhi ma yatrahuna min al-adha fayatrahunahu ala babi, uchukua udhia kama ni miba, kama ni uchafu, wamwagia Mtume sallallahu alaihi wasallam mlangoni. Fayakhruju bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam yutoka akiona ule uchafu yasema, ya bani Abd Manaf, ayu jiwarin hadha, ujirani gani humu mnifanyia? Jirani mnifanyia namna hii? Enyi watu wa Abd Manaf, ujirani gani humu mnifanyia? Thumma yulqi, kisha yuwasafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatupa ule uchafu. روى البخاري في صحيحه عن عروة بن الزبير قال: سألت ابن عمرو بن العاص، يعني عبد الله بن عمرو بن العاص، أخبرني بأشد شيء صنعه المشركون بالنبي صلى الله عليه وسلم. عروة بن الزبير alimuuliza Abdullah ibn Amr ibn As, hebu nieleze kitu kibaya kabisa ambacho Makuraish walimfanyia nani? Walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala baina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijr al-Ka'ba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwasali katika ile sehemu ya mbele ya Kaaba, kuna kikuta kidogo hivi katikati palikuwa yuwasali. إذ أقبل عقبة بن أبي معيط لعنه الله فوضع ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا. عقبة بن أبي معيط أشقى القوم، akachukua nguo yake akaizungusha katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamnyonga kwa nguvu sana, amnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam. فأقبل أبو بكر رضي الله عنه حتى أخذ بمنكبه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Akaja Abu Bakar Siddiq akamshika Uqba kwa mabega akamvuta kando. Waqala ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, wataka kumuua mtu kwa sababu tu ya kusema Mola wangu mlezi ni Allah. Kosa gani amfanyia? Kuamrisha nyinyi tauhid ndio imekuwa mtaka kumuua. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Pamoja na kuwa hili tukio sio tukio kubwa kabisa la udhia lililompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alipata udhia kubwa zaidi ya hii. Lakini Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma ameeleza kile alichokiona yeye au kile alichokipokea yeye. Sababu Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mdogo, ni sahaba, lakini hakukuwepo wakati wa hili tukio. Kwa hivyo ameeleza kile alichokipokea, lakini kuna matukio yamempata Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya hili.
Kama tukio la Taif ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa na Aisha radhiallahu anha siku nzito kabisa iliyompitia yeye katika maisha yake ya da'wa, alikuwa akitaja kile alichofanyiwa wapi? Taif. ومما لقيه النبي صلى الله عليه وسلم من قريش بعد وفاة أبي طالب ما رواه الحاكم في المستدرك بسند صحيح عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لقد ضربوا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى غشي عليه. Siku moja Maquraish walimpiga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpiga mpaka akapoteza fahamu. Faqama Abu Bakr radhiyallahu anhu faja'ala yunadi. Abu Bakr akasimama kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yupiga kelele na kunadi, ويقول: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. فقالوا: من هذا؟ ما قريش وكان kwani huyu nani؟ قالوا: هذا ابن أبي قحافة المجنون. Huyu ابن أبي قحافة، yani Abu Bakr الصديق, wakamuita mwendawazimu. Hili pia ni tukio lilompata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish walimpiga mpaka akapoteza fahamu. وروى البخاري ومسلم من عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت. Katika matukio yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam na udhia Makuraish, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yusali kwenye al-Kaaba, wa Abu Jahl wa ashabu lahu julusun, na Abu Jahl na wenzake wamekaa wamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu walikuwa na sehemu wakikaa wakitizama kwenye al-Kaaba, watu wafanye ibada, wengine wakaa. Faqala ba'dhum li ba'd, wakawa waambizana wao kwa wao, ayyukum yaji'u bisala jazuri bani fulani, nani aweza kwenda kule akachukua matumbo ya ngamia wa bani fulan, kule wamechinja ngamia, achukue yale matumbo, na matumbo ya ngamia ni makubwa. Fayadhahu ala dhahri Muhammadin idha sajada, kisha amuongojee Muhammad akisujudu, achukue yale matumbo amwekee kwenye kichwa chake au kwenye maungo yake. Famba'atha ashqa alqaumi fajaa bihi wa huwa Uqba ibn Abi Mu'ayth. Yule muovu kati ya wao akasimama, mimi nitawafanyia hivyo. Uqba ibn Abi Mu'ayth akaenda akachukua ule utumbo. Fanadhara hatta sajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wada'ahu ala dhahrihi baina katifayhi, akasubiri mpaka aliposujudu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akachukua yale matumbo akayaweka baina ya mabega ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maungoni. Ibn Mas'ud asema, wa ana anzuru la ughni shay'an, na mimi natizama siwezi kumsaidia chochote, sina uwezo wa kumsaidia. Namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam audhiwa, lakini sina uwezo mimi wa kumsaidia, siwezi kumsaidia. Lau kana li manaa, laiti ningelikuwa na nguvu ya kuweza kumsaidia. Na Ibn Mas'ud alikuwa Makka hana watu, sababu ni katika kabila la Hudhail, na walikuwa si watu wa Makka, Hudhali, kwa akawa hawezi kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala faja'alu yadhhakuna wa yuhilu ba'dhum ala ba'd, wakawa Makuraish wamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam apata tabu, hawezi kunyanyua kichwa chake, kisha wacheka mpaka waangukiana, Wao wacheka Abu Jahal na wenzake mpaka walaliana ni kwa furaha, wacheka cheka sana. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajidun la yarfa'u ra'sahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesujudu, hawezi kunyanyua kichwa chake. Hatta jaathu Fatimatu fatarahat an dhahrihi, mpaka akaja Fatima radhiyallahu anha akayaondoa yale matumbo kutoka katika kichwa chake. Farafa'a ra'sahu sallallahu alayhi wasallam thumma qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua kichwa chake akawaangalia wale waliomfanyia hivyo, kisha akasema Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish, thalatha marat, mara tatu akawaapiza Makuraish, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish. Fashaqqa alayhim idda'a alayhim, walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaapiza, hili jambo likawa zito sana, kile kicheko kikaisha pale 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 pale, wakanyamaza. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema wakanu yarawna anna ad-da'wata fi dhalika al-baladi mustajabatun, na walikuwa Makuraish wakiitakidi kuwa dua inayoombwa pale Makka ni dua yenye kukubaliwa, hairejeshwi. Hili waliitakidi wakiwa katika jahiliya, waitakidi kuwa dua yoyote inaombwa pale haram hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma samma sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwataja mmoja baada ya mwingine. Allahumma alayka bi Abi Jahl wa alayka bi Utbah ibn Rabi'a wa Shaybah ibn Rabi'a wal Walid ibn Utbah wa Umayyah ibn Khalaf wa Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Akawalani hawa kwa majina, ewe Allah walani na uangamize fulani na fulani na fulani. Wao ndio walikuwa wamekaa pale wacheka, walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Mas'ud, Mas'ud asema fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, laqad ra'aytu alladhina 'adda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sar'a fil qalib, wote aliyowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam niliwaona wameuawa katika vita vya Badr, wakatupwa katika kisima qaribi Badrin, kisima kilichokuwa hakina maji, sababu mzoga wao utaleta harufu, wakatupwa ndani ya kisima. Hawa wote aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliuawa katika vita vya Badr. Na hapa katika hiki kisa Al-Hafidh Ibn Hajar ataja baadhi za fawaid zinazopatikana hapa, ataja baadhi yake katika Fathul Bari, yasema wa fi hadha alhadithi min alfawaid, katika hadithi hii kuna faida ya kwanza, ta'dhimu ad-du'a bi Makkah 'inda al-kuffar, walikuwa wakiadhimisha dua inaombwa Makka kufar Quraish, pamoja na kufru walikuwa nao. Ibn Hajar asema wamazdadat 'inda almuslimina illa ta'dhiman, na haram au Kaaba haikuzidi kwa Waislamu isipokuwa kuadhimishwa zaidi. Ni nyumba adhimu isipokuwa kwa Mashia. Mahuthi walirusha makombora kutaka kuilipua al-Kaaba, rusha ile makombora yakapigwa juu ya hewa. Alafu leo watu wapiga kelele, unamuona Huthi bwana, haraka haraka, juzi tu amfanyia hivyo, leo shasahau. Waona kuwa Ikiwa ataka kuivunja Al-Kaaba ataikomboa Quds. Al-Kaaba na Quds ipi bora? Ikiwa Al-Kaaba anirushia kombora ataka kuivunja, kuilepua, na kuna watu pale wafanya ibada, nyumba bora kabisa katika ardhi. Ama musahau ile kombora likapigwa juu ya hewa, halikufika, alhamdulillah. Kisha huyu leo antoka ati Al-Quds Al-Quds, na kuna watu waingia katika mtego huo, wasahau juzi tu huyu huyu haiheshimu Al-Kaaba, huyu huyu mashaallah. Yani hili neno Quds limetumika na watu wengi sana katika asri yetu katika kuwamaliza Ahlus Sunna. Iran wajifanya wataka Quds wao kuitetea. Wao mwanzo katika itikadi yao Mashia hawaamini kama ile ni Quds. Wasema Quds iko mbinguni, haiko pale. Itikadi zao za ajabu ajabu. Wasema njia ya kuingia Quds ni Yemen, kwa hivyo wakaleta fitna Yemen. Hizbu Shaitan wakasema njia bora kabisa rahisi ya kufika Quds ni wapi? Lebanon. Wakaingia Lebanon wakaichukua. Daesh huko wakasema njia bora kabisa rahisi ya kufika Quds ni Suria, wakaingia kuichafua Suria. Kila mtu muovu atumia jina la Quds. Quds, Quds. Na mashaallah watu waingia katika mitego yao, wakapindua serikali zao, na sasa wajuta. Wachunga Muislamu, si kila anayesema hivyo ukamwona ni mkweli. Houthi atuma kombora laelekea Makka na Al-Kaaba, halikosei, laelekea huko mpaka likapigwa juu ya hewa. Lakini ajabu, wiki mbili sijui wiki moja iliyopita, yale makombora aliyoyatuma kwenda Tel Aviv yampotea juu ya hewa, hata kufika. Sijui alikuwa yarusha tiara ama rusha makombora ile, maanake tumeona yarushwa lakini kufika hayafiki, mpaka leo haijafika. Wallahi mashia wafanya watu wapumbavu kweli kweli, watu wakaruka kweli. Houthi bwana, Houthi. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Allah hainusuru hii dini kwa watu wanaomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa watu wanaowakufurisha masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe nenda kasome tarehe uone wapi mashia wamenusuru dini ya Allah, wakaongeza hata kama mita moja tu katika futuhat walizozifanya Waislamu. Nenda kasome, bali wao ndio wamekuwa sababu ya kila matatizo yanayowapata Waislamu. Wallahu almusta'an. ثانيا فيه معرفة الكفار بصدقه صلى الله عليه وسلم لخوفهم من دعائه. Hapa pia tupata faida kwa kufar walikuwa wajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu waliogopa ile dua aliyowaapiza nayo. Walakin hamalahum alhasad ala tarki alinqiyad lahu, kilichowabebea wao kuikataa haki ni hasad. Hasad ndio iliyowabebea wao kukataa kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, walikuwa wajua ni mkweli. Hasad. Na mpaka leo hili jambo kuna watu haikubali haki kwa sababu ya hasad tu. Kwa nini fulani, kwa nini si fulani? Na wengine mwisho washindwa mpaka watamka haswa, kwa nini fulani, kwa nini amepewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini si fulani? Ahum yaksimuna rahmat rabbik, kwani wao ndio wanaogawa rehma za Allah. Kadhalika kuna faida istihbabu duai thalathan, yapendekezwa katika dua kuomba mara tatu tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameomba mara tatu. Wafihi jawazu duai ala dhalimi, na pia hapa mna kujuzu kumwapiza anayekudhulumu.
Yajuzu kumwapiza anayekudhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza hao. Hizi ni baadhi ya fawaid, na nyingine sababu ya kufupisha wakati mtu aweza kurejelea katika Fathul Bari kwenye sharhi ya hadithi hii. ومما لقيه صلى الله عليه وسلم من المشركين بعد وفاة أبي طالب ما رواه الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliudhiwa nayo ni kisa kilichopokelewa katika Bukhari na Muslim. Sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema, qala Abu Jahl, siku moja Abu Jahl katika ile mikao yao pale Makka aliwaambia wenzake, hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhhurikum, hivi nyinyi mumwacha Muhammad awe atazika kichwa chake katika ardhi ya kusudia anaposujudu, na nyinyi mko hapa mumwangalia tu? Faqila na'am, jamaa akamwambia ndio, sasa tufanyeje? Faqala la'anahu Allah, Abu Jahl akasema la'natullahi alayhi, wallati wal Uzza, na apa kwa Lata na Uzza, la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabatihi, nikimuona aja hapa kusujudu nitamkanyaga shingo yake, yani kwa madharau kabisa tamkanyaga shingo yake. Au law afiranna wajhahu fi turab, au nitakisugua kichwa chake na uso wake nitausugua kwenye mchanga. قال أبو هريرة رضي الله عنه فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي. أبو جهل كمجري متوم صلى الله عليه وسلم يصلي، زعم لا يطأ على رقبته، شداي kulikuwa tamkanyaga shingo yake. قال فلما أو فما فجئهم منه إلا وهو ينقص على عقبيه ويتقي بيديه. Mara jamaa zake wamuona yuarudi nyuma huku yuzuia kama yuzuia kitu kwa mikono yake, kabla hajamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyuma huku yuzuia kitu na mkono wake, lakini wale hawaoni kitu. Qala Abu Huraira sema faqila lahu malak, mbona susema enda kumkanyaga shingo, mbona urudi nyuma? Faqala inna baini wa bainahu la khandaqan min narin wa hawlan, wallahi nilipofika pale nimeona baina yangu mimi na yeye handaki kubwa la moto, na nimeona mambo ya kutisha, wa ajniha, na malaika wale na mbawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, law dana minni, law angenikaribia mimi, lakhtatafathu almalaikatu udwan udwan, malaika wangemnyakua kiungo kiungo, wangerarudiwa rarudiwa. Faanzala Allah ta'ala, Allah akateremsha kauli yake, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. Zikateremka hizi aya kuhusu hili tukio, Abu Jahal kutaka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye ibada. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuudhiwa sana na Makuraish alikaa mahali ana huzuni na dhiki sana. Katika Musnad Imam Ahmad na Ibn Majah bisanadin qawi ala shart al-Imam Muslim عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو جالس حزينا قد خضب بالدماء. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na Jibril akiwa amekaa na huzuni, amejaa damu katika uso wake, atoka kuudhiwa na Makuraishi, amekaa peke yake, aliudhiwa sana. Jibril alipomuona faqala lahu malak, una nini? Qala faqala lahu fa'ala bihaula'i wa fa'alu, wa jamaa wamenifanya hivi, wamenifanya hivi, wameniudhi. Faqala lahu Jibril alayhi salam, atuhibbu an uriyaka aya, je, wapendelea ni kuonyeshe miujiza ya kuonyesha vile wewe ni mtukufu mbele ya Allah, utukufu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala na'am, ili kumtuliza roho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam apate utulivu, akamwambia ndiyo, nionyeshe. Qala fanadhara ila shajaratin min wara'i alwadi, Jibril akaangalia kuna mti upande wa bonde huko mbali. Faqala ud'u bitilka ash-shajara, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam uite ule mti. Fadaaha fajaat tamshi. Ni kisa kimetokea kweli. Ya laiti ingelikuwa hao makhurafi waeleza vitu kama hivi, watunga mambo ya ajabu ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauita ule mti ukaja mpaka chini yake, hata qamat baina yadayhi, akasimama mbele yake. Faqala murha faltarji', Jibril akamwambia uamrishe urejee. Faamaraha faraja'at ila makaniha, akauamrisha ule mti ukarejea mahali pake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasbi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tosha, nimetosheka. Yani akapata utulivu katika moyo wake kuwa yeye ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata yatakapompata yale yatakayompata, atulize moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hilo, hadithi Anas ibn Malik قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد أخفت في الله وما يخاف أحد, hakika mimi nimetishiwa sana kwa ajili ya Allah, yani kwa kufanya da'wa nalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kudhihirisha dini ya Allah, nimetishiwa sana. Na haimpasi mtu kutishiwa na kuhofishwa wakati walingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad udhitu fillahi wama yudha ahadun, nimeudhiwa kwa ajili ya dini ya Allah na haimpasi mtu kuudhiwa. Walaqad atat alayya 30 min baini yawmin wa laylatin, na mimi zishawahi kupita siku 30, bimaana mwezi mzima usiku na mchana wapita. Wamali wala libilalin ta'amun ya'kuluhu dhu kabidin, na ilikuwa sina chakula mimi wala Bilali siku 30. Hatuna chakula anachokula binadamu illa shay'un yuwarihi ibtu Bilal, isipokuwa kitu kidogo ambacho aweza kukibeba mtu kwenye kwapa lake, yani akibeba Bilal akimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huku waudhiwa na hali ndio hiyo. Kwa aliudhiwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kurejesha kidogo, kuna masala ambayo niliyazungumza huko nyuma ili muelewe itikadi chafu za hawa khurafiyun. Baada ya wewe Muislamu kusikia maneno haya na namna Makuraish walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na udhia waliomuudhi mtume wako sallallahu alaihi wasallam, hivi nikuulize, Hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza akasema, Allahumma alayka bi Abi Jahl wa alayka bi Utbah ibn Rabi'a wa Shaybah ibn Rabi'a wal Walid ibn Rabi'a wa Umayyah ibn Khalaf wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth, akawalaani hao kwa majina yao. Hivi hawa kwa itikadi ya masufi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapenda, eti akimpenda Abu Jahl lakini achukie ule ukafiri wake, akimpenda Abu Lahab lakini mpaka kuwapiza. Alafu wewe Muislamu, roho yako yaweza kukupelekea wewe kumpenda mtu aliyemfanyia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampiga akamnyonga mpaka kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi waweza kuwa na jur'a ya kusema kuwa mimi yule nampenda lakini nachukia ukafiri wake? Nasema tu ya maneno kwa kutumia akili tu yako ya kuzaliwa, ujue kuwa itikadi za hao watu ni za ajabu sana. Wallahu almusta'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa, alitishiwa maisha. Walipoona Makuraish kuwa njia ya kumvutia Mtume sallallahu alaihi wasallam na targhiba haifanyi, wakaelekea katika njia ya at-tarhib, kumtisha. Wakamtupia barabarani miba akiwa yuwatembea, akaekewa matumbo kwenye kichwa chake ya ngamia akiwa yuwasali na sujudu. Na kule Taif walimpiga kwa mawe mpaka damu yake tukufu ikamwagika, kamfanyia istihza. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiria tu, bali akafikia kusema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kule Taif walipompiga kwa mawe wakamuudhi, aliwaombea Allah awaongoze, awasamehe. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Akawaombea msamaha haswa kwa yote waliomfanyia. Na Makuraish huku wakazidi katika kufuru na kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakazidi kufanya inad dhidi ya haki aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Makuraish wataweza kuzuia nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka ifike? Ukitizama katika tarehe utakuta kuwa mwisho wa kwisha wale wote walikuwa wapinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliangamia, kama tutakavyoona biidhnillah ta'ala katika yale yatakayokuja huko mbele biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.